Ni sehemu moja tuna pekee ambayo unaweza ukajienjoy vitu vingi na vizuri. Hapa nakuwa namaanisha Danny Dee TV, ndo ile la kwetu sote ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. Trust me, I hope ya kwamba we ni mmoja kati ya wale wanafamilia wa karibu sana. Lakini kama haiko hivyo, shughuli kama iko ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Inafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Sasa ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification. Hapo utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy na kupakua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Baada ya kutokea zile figisu figisu nyingi sana za kumhusu Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu, mambo kama yakaenda hivi, alafu mwisho wa siku Diamond Platnumz akaweza ku break up na Zari. Tukajua kwamba baada ya break up kama mambo yatatulia hivi, lakini mwisho wa siku Zari kama bado vile ana hasira na wabaya wake ambao waliweza kumvunjia penzi lake. Mwisho wa siku Zari the Boss Lady aliweza kumvaa Hamisa Mobetto katika mtandao wa Instagram, akaandika caption katika Instagram status. Mwisho wa siku kama ikamwendea hivi, lakini aliweza kuipost katika lugha fulani hivi ya Kiingereza. Nitakwenda kuitranslate katika lugha ya Kiswahili ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nakimaanisha hapa. Alipost kwa Kiingereza, kwa Kiswahili akimaanisha kwamba kauli aliwahi kusema Hamisa Mobetto kuwa amewahi kuwa na uhusiano na Diamond kwa miaka 9. Akaendelea kuandika ya kwamba mrembo mdogo na vyote unavyo, huwezi kupata mwanaume peke yako, umechumbiwa na mdogo na mrembo na vyote unavyo, huwezi kupata mwanaume peke yako, umechumbiwa wakati hata utambuliki na hadharani, dada jiangalie. Alafu akaendelea kuposti ya kwamba sema tu ni bora kuhusu kurudi nyumbani, mashuka ni masafi na uwe na usiku mwema na wiki yenye baraka. Ndo kitu ambacho alichoweza kukipost, lakini hapa inaonekana kwamba ni Dongo ameweza kumtumia Diamond kwa ile kitu ambacho alichokifanya, usaliti, kuweza kulala na Hamisa Mobetto. Na kiukweli ni kwamba haijulikani kwamba Zari the Boss Lady ni kitu gani ambacho kilichoweza kumtokea mpaka akaamua kupost caption fulani hivi aliyoiandika katika feelings fulani za hasira sana. Lakini mtupia comment yako hapo chini alafu uniambie lolote. Usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe ili uweze kuwa mtu wetu wa karibu zaidi. Acha nikukumbushe tena, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu, fanya kama kuigusa mara moja. Mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena. Hapo unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa sana. Mimi nikasema amani nyingi sana kwako. I'm out.